Pole sana. Nini tatizo?
Mimi naumwa rafiki yangu.
Umeenda hospitali? Hujaenda.
Sina haja ya kwenda hospitali.
Kwa sababu gani usiende hospitali? Niambie rafiki yangu. Tatizo nini? Niambie.
Naomba unisikilize.
Nakusikiliza.
Sioni sababu ya kuendelea kuishi duniani.
Hapana.
Namfuata mpendwa wangu aliko.
Hapana, usiseme hivyo.
Sababu ya kuendelea kuishi.
Sio hivyo. Unaweza tukaenda hospitali. Usiseme hivyo. Umesikia? Usiseme hivyo. Niambie tatizo nini?
Sikiliza. Ninachokiomba hapa ni kimoja tu. Mimi siwezi kupona. Naomba mtazame sana babangu. Naomba mtazame sana mwanangu.
Usilie basi. Nyamaza.
Namaanisha naomba uwe mke wa babangu.
Isha. Unamaanisha mimi niwe mama kwako?
Ndio, namaanisha hivyo.
Hapana, siwezi.
Naomba nisikilize.
Nakusikiliza.
Kukwambia maneno. Najua utapokuwa na babangu. Najua utanilea mwanangu kipenzi. Naomba nikubalie. Naomba.
Basi usilie. Usilie, nyamaza. Usilie. Pole sana. Basi.
Siwezi kupona mimi.
Amna, usiseme hivyo. Utapona tu. Kuugua sio kufa.
Napata mume wangu kipenzi.
Hapana. Wewe unasema usiwaze kufa. Sikia. Utapona. Sawa?
Naomba nikubali hilo.
Sawa, nimekuelewa. Nimekukubalia ombi lako. Japo kwa shingo upande. Sawa. Mimi nitakuwa mama. Sawa.
Naomba nilelee mwanangu, siwezi kupona mimi.
Sawa. Basi pumzika kwanza.
Mimi na Aisha tulikuwa marafiki sana kabla ya kuwa mama yake. Baadaye Aisha akaomba niwe mama kwake.
Habari. Safi. Shikamoo. Mama, mbona unataka kuniambia Aisha ndio aliyokushawishi wewe mpaka kuwa na kifo sasa hivi?
Ndiyo.
Pole sana mamangu.
Hata sijapoa, nina donda kubwa ndani ya moyo wangu. Alitaweza kufutika kwa sasa hivi.
Tambua yote ni mipango ya Mungu mama. Huwezi kujua kwa nini alikupangia hivi. Pole sana mama. Pole, usihuzunike sana mama yangu.
Haya, asante. Mimi naenda.
Unaenda mama?
Ndio.
Basi sawa. Basi usiwe na huzuni sana mama.
Sawa.
Salimie babu. Karibu. Sawa.
Na tuna ndoto ya kwenda kurekodi.
Sana.
Sasa kabla hujaenda kurekodi, Nataka nisikilize vitu ambavyo unavyotaka kwenda kurekodi kule.
Ndugu yangu.
Hakuna pambamba, tulia. Hakuna cha ndugu. Huyu jamaa anaimba. Kwa hiyo tunataka tujue anaimba imbaje. Anatumia mfumo upi? Wa KO au wa TBO au wa KVTC, mfumo wa msitu.
Sio anaguna nini?
Tupe vitu.
Huyu anaguna nini?
Yangu, sikiza nikwambie. Huyu kwa uchawi wake ndio maana kashindwa kwenda kurekodi na hawezi kutoka.
Ndio maneno yako nishakuzoea.
Hapo hata kwetu hapo ndio maana yule marehemu aliimba.
Sawa. Haya bwana. Au mimi niseme jeshi.
Hakuna cha jeshi wala afande hapa.
Tulia nikupe vitu. Sawa? Nitasubiria hivyo vitu nije. Bado sijamuona na selewi uzuri wake, huwa nakosa raha naposikia sauti yake, mawazo yananijia najiuliza ili nimfuate, moyo wangu navyumia nachohitaji tuishi wote yeye, sauti nzuri yenye hisia na mapenzi alonyonyesha, baada simu kuipokea mara kisha kanereza, nachohitaji tuwe wawili baina yangu mimi nawe, hatutoiacha hii safari, wenda muda tutimie. Nikikumbuka sauti bado jibu sijalipata, alisema tuko fupi mara simu ikakata.
Laleki.
Unyama
Wewe sio unyama. Mwambie huyu sasa anayepiga piga huyu.
ndio maana kakaa kimya tu, atasema nini?
Kakaa kimya. Unaweka tu macho kama vile kapewa kazi kutunga uzi gizani. Bingwa una jipya?
Wewe muone kapoa.
Hana jipya.
Ndugu yangu, hata kama ameimba hapa mimi bado nitakusimwamini huyu jamaa. Anachoniuzi mimi uchawi wake ndugu yangu.
Bingwa, hawa ndio wachawi wenyewe.
Ah, wewe kutoboa kazi. Mchawi toka lini anatoboa?
Sawa.
Wewe unaingia ndani kuna mamilioni ya hela unaacha, unamfuata mtu unamchapa bakora, tunamchukua mtu unampeleka shamba.
Ah, hayo ndio maneno yako.
Hata kama mfanikiwi.
Hayo ndio maneno yako.
Ah, umerekodi?
Neno moja tu. Mwambie hivi. Kuti la mnazi ndio lilogosha mkwezi. Huwezi kufa na kiwi katikati ya bahari, kitendo cha kufanya tu. Sasa siku ya maana tumechukua hela ya watu, yule kijana ni mtemi, anapiga tulikula hela. Tunataka kumaliza. Wewe tumetulibisha sisi sasa tunauza unani.
Ah, mna wa.
Ngoja tuongee.
Nendeni mkafanye kazi.
Twende bwana, hela ya moto. Maana si kuonekana pia sina nini.
Ila ndugu yangu, ongea nawe bwana, toa shamba bwana.
Yule mwanangu ndugu yake anachanika.
Hata anachanika bwana, kusema wewe ni mchawi. Kazi yako mchawi anakulimisha watu shamba.
Vipi?
Safi kwema.
Kwema za nyumbani?
Safi za hapo.
Salama tu.
Haya vipi?
Ah, safi.
Vipi kuhusu Goe?
Kuhusu Goe?
Eh.
Wewe kafanya nini?
Yaani Goe kawa ni mtu wa kuzuura tu huko mitaani. Eh?
Nikajua bwana. Goe nilishamwambia uwe unakuja kula hapa nyumbani, lakini Goe hanisikii. Alishagombana na shemeji yake. Hivyo hivyo kazi ya kuzurura tu kubeba vitu vya watu, mara kwenda mtoni, kuna siku anusurika na kiboko, mara kwenda misituni huko.
Sio kweli.
Sasa nataka mimi nifanye nini rafiki yangu?
Sio kweli. Laiti ingekuwa kweli, Goe asingekuwa ni mtu wa kuzuura huko mitaani, eh? Kuvunja vunja huko mitaani.
Mimi nadhani Goe anisikilizi mimi kama dadaye kwa sababu hatujazaliwa tumbo moja.
At least basi ungekuwa unafanya hata siku moja tu awe anakuja nyumbani anakula.
Na vipi, mbona namuulizia sana Goe? Unataka kuwa wifi yangu nini?
Lakini ukumbuke huyo ndugu yako.
Ah. Sawa, maana namuulizia sana.
Maana naona kama anakufuatilia. Ngoja niachane na wewe bwana.
Sasa unaondoka?
Mimi naenda.
Sasa bado tunaenda kwenye kuni.
Ah.
Mke wangu.
Be.
Vipi, mbona mgeni anaondoka?
Ah, achana naye. Eh?
Ah, sawa. Basi fanya kitu kimoja. Kachukue jembe basi twende shamba.
Ah, mimi leo shamba siendi.
Uende shamba kwa misingi ipi?
Yaani hela ya shamba kule ilishatolewa. Mimi sielewi shamba mpaka leo halijalimwa. Mimi leo niende shamba? Sasa sikiza nikwambie. Unaona huu mpunga huu? Huu ndio wa kwangu mimi. Lile shamba lisilolimwa lile ndio la kwako.
Sasa hili shamba inawezekana kuwa vipi kuwa la kwako tu wakati tumelima wote?
Eh, hela si nilichukua.
Basi sawa, ngoja nimekuelewa. Basi nipe siku mbili tu, mimi zile hela nitazifuatilia.
Nikupate na siku mbili ufuatilie wewe. Ile ya kwanza tu hujafuatilia mpaka leo shamba halijalimwa. Leo tena nikuachie wewe. Ukitaka mguu wako, mguu wangu, tukafuatilie hela.
Mimi nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Ah, umenielewa?
Haya, pata basi jembe.
Ah, wewe kachukua jembe la ndani, mimi nipe hili.
Sasa hili utaliweza kubwa hili?
Hili nitaliweza tu hili, kwani mbona sio zito sana hili.
Alafu wewe. Ah, basi sawa, ngoja mimi nikachukue jembe.
Kachukue sasa.
Unaenda hivi hivi ah?
Naenda hivi hivi tu niende nini?
Basi sawa, ngoja nipate kwanza jembe.
Fanya haraka basi tuwahi kurudi jua hili.
Changamka baba, mimi nitagaili mtu hata sijisikii tumbo linaniuma uma kama nini.
Na wewe kudekaga bwana.
Unapita njia gani?
Unasikia tupitie huku shambani bondeni bondeni huku usiku na manyasi nyasi kule, tukipata siku tukuolelee pale.
Sawa.
Leta basi jembe nikubebee. Unapata shida na wakati nipo. Naanzaje kwanza? Twende.